So far so good, wazungu wanasema hivyo. Penzi la Haji Manara pamoja na mrembo mwigizaji Zailisa, by the way tunafahamu sasa hivi ni penzi la moto sana. Kuna ile video ya kwanza kabisa ambayo ilitrend by the way mtandaoni, iliyokuwa inamuonyesha Haji Manara akiwa na Aziz Ki pamoja na Zailisa. By the way, Haji Manara pale ilikuwa akitaka kumpa mkono Zailisa, alafu Zailisa akaukataa. So ile ilikuwa ni story ambayo ilitrend sana, watu wakasema kwamba huyu dada atakuwa anakaa kwa Manara kwa sababu tu ya kitu, lakini sio kwa mapenzi, unajua. Na Haji Manara plani yake ni kumuoa kabisa huyu binti Zailisa kwa sababu kwa madai yake ni kwamba amempenda sana. So ile ni video ambayo ilitrend na watu wakaona kabisa hapa kuna mapenzi. By the way, Zailisa alikuja mtandaoni na akaweka wazi kwamba hiyo video isikufanye ukawa una mawazo ama ukawa na stress, kwa sababu ni video tu, alafu ilikuwa ni mood nyingine tofauti, lakini mapenzi bado anayo kwa Manara. So alimtoa hofu Manara baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni kwamba bwana, hapo hamna mapenzi, inaonekana kabisa ni kama anajilazimisha labda kwa sababu anataka kitu fulani kutoka kwako. Sasa siku ya jana walikuwa live Haji Manara pamoja na Zailisa. By the way, tunafahamu wapo zao camp, wana enjoy, wanakula maisha. Sasa alikuwa akijibu maswali kutokea kwenye Insta live yao, na by the way Manara bwana anaonekana amezama kwenye penzi kwa sababu hapa alikuwa akimsifia Zailisa na anasema kwamba plan zake yeye kwa Zailisa ni kuhakikisha anaenda international, yani anakuwa mwigizaji ambaye sio tu wa kibongobongo, anaenda mbali zaidi, anaenda anavuka mipaka ya Tanzania. Ndo plan za Haji Manara kwa Zailisa. So hicho ni kitu ambacho alikuwa akielezea kwa mashabiki ambao walikuwa wakimuuliza maswali, na amesema kwamba inatakiwa ifikie stage Haji Manara mwenyewe aanze kutembelea nyota ya Zailisa, yani kwamba wao wanamuita Haji Manara, Haji Manara wa Zailisa, yani ni mtu ambaye anakuwa anatembelea jina la yule mwanamke kwa sababu atakuwa ameshapelekwa nje zaidi kwenye mipaka ya nje ya Tanzania. So ni kitu ambacho yeye ana plan kwa huyu mwanamke, anasema ana invest na kutumia nguvu kubwa sana kuhakikisha hilo swala litatimia. By the way, kuna watu wengine wakawa wanamuuliza kwamba kwa hiyo ameacha wake zake wote na ameenda kwa mke wa mtu. Watu wakawa wanasema kwamba Zailisa ni mke wa mtu kwa sababu nafahamu alikuwa kwenye ndoa na Dulla Makabila, baada ya kuachana ndo ameenda kwa Haji Manara. So kuna baadhi ya mashabiki labda wanadhani kwamba Zailisa bado yupo kwenye ndoa. So Zailisa aliwajibu akasema kwamba mimi sipo kwenye ndoa na niliingia kwenye mahusiano na Haji Manara nikiwa tayari nipo single, yani akiwa ameshaachana na aliyekuwa mume wake ambaye ni Dulla Makabila. So nataka nikuachie hii live uisikilize, alafu nitazama na ile video ya mwanzo ambayo Zailisa alikataa mkono wa Haji Manara, alafu niambie kweli hapa kuna mapenzi ama kuna kitu fulani ambacho kinaendelea, inabidi Haji ajiongeze. Vile vile bila kusahau bwana Haji Manara ameeleza the way alikuwa na struggle kupata namba ya Zailisa baada ya kuona ameshaachana na Dulla Makabila. So kumbe kuna watu na majina yao na pesa pia waga wana struggle kukaa kwenye DM za watoto wa kike bila kujibiwa, unaambiwa. So hichi ndicho alichokipitia Haji Manara. Msikilize. Mimi ni CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video, usisahau kunifollow.
Haji, umeachana na wake zako wote na kwa nini unatoka na mke wa mtu?
Sasa hilo ujibu wewe, kwa sababu nikijibu mimi lakini ninavyofahamu kwamba huyu bibie ameachana.
Mimi sio mke wa mtu jamani, sio mke wa mtu, sio kwenye ndoa. Hata nilivyoanza mahusiano na Bwana Haji sikuwa kwenye ndoa na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi sio mke wa mtu.
Mimi siwezi kutembea na mke wa mtu kwanza, nawaambia, nawahakikishia katika maisha yangu na mapungufu mengi kama binadamu, lakini sijawahi kutembea na mke wa mtu, sijawahi, sijawahi, na Mwenyezi Mungu naomba dhambi hiyo aninyime. Sijawahi na sithubutu. Na wake wako wengi, kwa nini nitafute mke wa mtu? Zai nimeanzana naye baada sio tu ya kuachwa, eda kwisha, yani nikata eda kuisha, kwa sababu nazijua tarehe, nazijua shipiti mkubwa, yani katika kitu nitakachopambana mwakani, wewe sitaki utoke kibongobongo, utoke kimataifa. Najua uwezo unao, unaweza kuigiza vizuri, mzuri, una mvuto, yani wewe umekamilika. Nitatengeneza brand inayoitwa Zailisa. Yani mimi mwenyewe nitakuwa inabidi nisafirie nyota yako. Unajuaga vile wanaume tunasafiriaga nyota za wanawake. Yani mimi ndio nataka kukufisha na nakuhakikishia ndani ya mwaka mmoja ujao, yani mimi nitakuwa naitwa yule Haji wa Zailisa. Yani hiyo nataka ifike hivyo. Yani Haji ili ujulikane Kimataifa inabidi niitwe Haji wa Zailisa na nitafika.
Inshallah, inshallah heri. Kwa malengo yalianza nilivyoachwa.
Yaani malengo nilivyoona ile Unajua wakati mwingine jamani, ngoja nikwambie, hawa wanawake wana sifa moja huyu. Ile value yake usiione sana. Sisemi kwamba kwanza lakini nilipoona Zai ameachwa, sababu Zai naye kanisumbua ujue. Huyu mwanamke message za DM nilizomtumia, wallahi hakuna mwanamke aliyomtumia message nyingi katika kipindi cha miezi miwili. Hiyo naomba namba tu ndugu zangu, hiyo naomba namba tu, naomba namba bibi yetu chati, naomba namba wewe. Nilikuanzaje?
Uliniambia hello, ukatuma namba yako, kaniambia ni cheki WhatsApp.
Yes, nikaanza hivyo, naomba na hakunijibu, nikajibembelezesha. Akasema huyu kashawahi ndoa tano, mimi nimevuka 45. Mwanamke pekee ambaye sijawahi kumuoa, nimewahi kumexpose katika maisha yangu, wa kwanza ni Zai. Umri wangu wote, wanawake wote niliowahi kuwa post au kuwa expose walikuwa wake zangu. Wa kwanza katika maisha yangu ambaye hajawahi kuwa mke wangu na nimeshawahi kumpost kama fiancé, kama rafiki ni Zai. Jiulize wewe, una miaka 28, ushakuwa na mahawara 70. Mimi na ndoa 5. Unaniona mimi malaya sana, ndoa alafu za halali. Wewe mwanamke au mwanamume katika miaka yako labda 30 ushakuwa na mabwana au na mahawara mabibi wanafika 60. Nani malaya baina yangu mie mwenye ndoa 5?
Haji, umeachana na wake zako wote na kwa nini unatoka na mke wa mtu?
Sasa hilo ujibu wewe, kwa sababu nikijibu mimi lakini ninavyofahamu kwamba huyu bibie ameachana.
Mimi sio mke wa mtu jamani, sio mke wa mtu, sio kwenye ndoa. Hata nilivyoanza mahusiano na Bwana Haji sikuwa kwenye ndoa na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi sio mke wa mtu.
Mimi siwezi kutembea na mke wa mtu kwanza, nawaambia, nawahakikishia katika maisha yangu na mapungufu mengi kama binadamu, lakini sijawahi kutembea na mke wa mtu, sijawahi, sijawahi. Na Mwenyezi Mungu naomba dhambi hiyo aninyime, sijawahi na sithubutu. Wanawake wako wengi, kwa nini nitafute mke wa mtu? Zai nimeanzana naye baada sio tu ya kuachwa, eda kwisha, yani nikakata eda kuisha, kwa sababu nazijua tarehe, nazijua shipiti mkubwa, yani katika kitu nitakachopambana mwakani, wewe sitaki utoke kibongobongo, utoke kimataifa. Najua uwezo unao, unaweza kuigiza vizuri, mzuri, una mvuto, yani wewe umekamilika. Nitatengeneza brand inayoitwa Zailisa. Yani mimi mwenyewe nitakuwa inabidi nisafirie nyota yako. Unajuaga vile wanaume tunasafiriaga nyota za wanawake. Yani mimi ndio nataka kukufisha na nakuhakikishia ndani ya mwaka mmoja ujao, yani mimi nitakuwa naitwa yule Haji wa Zailisa. Yani hiyo nataka ifike hivyo. Yani Haji ili ujulikane kimataifa inabidi niitwe Haji wa Zailisa na nitafika.
Inshallah, inshallah heri. Kwa malengo yalianza nilivyoachwa.
Yani malengo nilivyoona ile Unajua wakati mwingine jamani, ngoja nikwambie, hawa wanawake wana sifa moja huyu. Ile value yake usiione sana. Sisemi kwamba kwanza lakini nilipoona Zai ameachwa, sababu Zai naye kanisumbua ujue. Huyu mwanamke message za DM nilizomtumia, wallahi hakuna mwanamke aliyomtumia message nyingi katika kipindi cha miezi miwili. Hiyo naomba namba tu ndugu zangu, hiyo naomba namba tu, naomba namba bibi yetu chati, naomba namba wewe. Nilikuanzaje?
Uliniambia hello, ukatuma namba yako, kaniambia ni cheki WhatsApp.
Yes, nikaanza hivyo, naomba na hakunijibu, nikajibembelezesha. Akasema huyu kashawahi ndoa 5, mimi nimevuka 45.
Mwanamke pekee ambaye sijawahi kumuoa, nimewahi kumexpose katika maisha yangu, wa kwanza ni Zai. Umri wangu wote, wanawake wote niliowahi kuwa post au kuwa expose walikuwa wake zangu. Wa kwanza katika maisha yangu ambaye hajawahi kuwa mke wangu na nimeshawahi kumpost kama fiancé, kama rafiki ni Zai. Jiulize wewe, una miaka 28, ushakuwa na mahawara 70. Mimi na ndoa 5. Unaniona mimi malaya sana, ndoa alafu za halali. Wewe